Gawanya mara 53 mara 100. Inaitwa goal conversion. Hiyo unafundishwa makocha ambao wanafundisha washambuliaji. Ndugu zangu akina Huruma hawajui, maskini ya Mungu. Sisi ambao wataalamu tupo ndo kazi yetu. Hiyo onekana Haaland ni bora kuliko Dube, tunakuja kwa takwimu zake za Haaland. Mo Salah onekana bora kuliko Dube, tunakuja kwa takwimu zake. Unanielewa?
Amchelewagi kulia na Dube.
Sasa mimi nasema chelewa Dube. Dube nimekuambia ndio mchezaji pekee katika wachezaji 480 ana goli mpaka sasa hivi ana mchango wa goli usiopungua 16, si ndio? Nitafute mchezaji gani mwenye mchango mkubwa zaidi ya Dube? Hiyo onekana Dube sio bora. Ligi ya NBC peke yake.
Michuano yote.
Nimezungumza NBC, kafunga bao 9 si 7. Goli 16, mchango wa goli 16. Anemfuata Feitoto na mchango wa goli 13 si 13 si 14, si ndio? Nitajie mchezaji mwingine gani ambaye mwenye mchango zaidi ya Dube? Hiyo onekane Dube sio bora. Kwa wote 480 baba wao, nembo yao ni Prince Dube. Yaani leo ligi inaisha MVP, mwenye mchango mkubwa ni Dube. Hiyo sio hoja zangu mimi, ni takwimu. Kama unabishana takwimu, bishana nini na takwimu? Hiyo ni kanene, Dube sio bora.
Kwa hiyo Dube unamuinua ndo mchezaji wako bora unayemtazama.
So mimi. Yaani akina Ateba, wakina Mukwala wanatakiwa wajifunze kwa Dube kwa sababu wote ni masteka.
Takwimu zinaonyesha
Dube hana kipengele cha penalty wala goal offside. Katika mchango wa bao zake 16 ana penalty wala offside. Kwani penalty Yanga hapati? Dube angefunga zile penalty zote angekuwa na magoli mangapi? Lakini kwa sababu anasema mimi nataka kutengeneza heshima ligi kuu NBC kama striker. Yaani striker usiwe na kipengele. Ndo Dube. Kwa maana yake Ateba anatakiwa na kina Mukwala, nembo yao ni Prince Dube. Sasa wewe kama kuna mchezaji mwingine dadangu niambie kai. Kuna mwingine ambaye ni zaidi ya Dube?
hakuna.
Hii hatari Smile kila.
Sawa, ukawa na maandalizi mema ya harusi ndugu yangu.
Mwalimu Yanga huyo.
Sinaona lazima 19 hujalikwa? Hujalikwa.
Tutakutana kama tumealikwa.
Sisi tumealikwa sababu ya kitu moja.
Umekula suti, umekula suti.
Sisi
Oya, kuna kitu moja akafanya huyu.
Oya, Jimmy Manzaka.
Kuna kitu moja akafanya huyu.
Jimmy Manzaka!
Oya, sikilizeni.
Malumba Malumba.
Kuna sherehe alifanya huyu jamaa. Nikamwona anatingiza hivi.
Jimmy Manzaka.
Laza kidogo.
Fanya tena.
Jimmy mtetemeshe mwalimu kidogo.
Fanya tena mwalimu, fanya.
Mtetemeshe mwalimu.
Kama ile nilikuwa kwenye harusi.
Ndani bwana.
Fanya tena bana.
Jimmy Masaka.
Ilinitishia sana baba.
Eh bana, hatari hatari hatari.